Leo ndo siku ambayo ndugu yetu MC Pilipili anapumzishwa, na unajua kuanzia tumepata taarifa hii hapa siku ya Jumamosi iliyopita hapa. Kiukweli mambo hayajawa vile tulivyozoea. Ukiingia mtandaoni kila mmoja anahuzunika, anamlilia MC Pilipili. MC Pilipili kweli ni kipenzi cha Watanzania, na uzuri imeonekana wazi kabisa namna ambavyo kila mmoja anamsifia kwamba huyu jamaa alikuwa na sifa nyingi nzuri, na hata siku moja hatujawahi kuona MC Pilipili akigombana na mtu. Sasa bana, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokeza hapo kati na vimeleta maswali mengi sana kwamba hii hali imekaaje. Unajua alipofariki pale MC Pilipili, tumeona wasanii mbalimbali, tumeona watu mashuhuri mbalimbali wengi sana wamejitokeza na kutoa pole kwa familia, na of course wameelezea jinsi ambavyo msiba huu umewagusa kwa namna moja au nyingine. Na siku ya Jumamosi hiyo hiyo tulimuona Zuchu akiandika pale akasema kwamba pumzika kwa amani kaka. Na ukiachana na Zuchu kuna watu wengi sana, kuna akina Kajala, kuna huyu nani Irene Uwoya, kuna akina Wolper na ishu kama hizo. Watu wengi sana wamejitokeza kwa pamoja katika kutoa pole kwa familia ya MC Pilipili baada ya kupata taarifa za msiba. Lakini hii hapa ni listi ya wasanii ambao ni kama wamejisahau hivyo na hawajaongea lolote kuhusiana na msiba, na mbaya zaidi hadi leo wanaposti miziki yao na maisha kama kawaida yanaendelea, huku Watanzania bado wana huzuni na msiba wa MC Pilipili. Sasa hili jambo sijajua limekaaje, utaniambia hapo chini, lakini inasemekana kwamba hawa ni wasanii ambao hawajaguswa au pengine hawajaandika chochote kuhusiana na msiba huu wa MC Pilipili, na kwa lugha rahisi ni kama wamehususia msiba wa rafiki yetu MC Pilipili. Moja kwa moja tunaye Diamond Platnumz. Siku ya msiba, msanii Diamond Platnumz aliendelea kuposti nyimbo zake huko Instagram, aliendelea kuposti watu mbalimbali wakicheza nyimbo zake na vitu kama hivyo, huku Watanzania wanahuzunika na msiba. Ni halali ana promote biashara yake, lakini angecheza na mazingira na vitu kama hivyo, na hata hivyo hakuandika chochote kuhusiana na MC Pilipili. Huyo ni Diamond Platnumz. Lakini pia tunakuja kwa Mbosso, naye pia hakuandika chochote kuhusiana na kifo cha MC Pilipili. Lakini pia moja kwa moja tunakuja kwa Rayvanny. Rayvanny sawa aliposti, lakini hadi leo hii Rayvanny anaendelea kuposti video za watu mbalimbali ambao wanacheza muziki na vitu kama hivyo. Unajua kuna namna ambayo kama msanii au kama kioo cha jamii unaangalia, unacheza na alama za nyakati kwamba sasa hivi audience yangu ipo katika hali gani, lakini wao wanaendelea kupromote muziki yao na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kiukweli hawa wasanii walichokifanya si shwari kabisa. Lakini pia Alikiba hatujamuona akiposti kuhusiana na MC Pilipili, na hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanajiuliza, hivi hawa wasanii wana dunia yao au inakuwaje? Mbona ni kama wamehususia kabisa msiba huu wa MC Pilipili hata kuhudhuria. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamehudhuria kwenye msiba huu hapa ni ma MC wenzake, lakini wasanii ni wachache sana ambao moja kwa moja wamekwenda kule. Ila ukumbuke, ni wazi kabisa kwamba MC Pilipili alikuwa ni zaidi ya MC, alikuwa ni mtangazaji pia, na pia MC Pilipili alikuwa ni rafiki na watu mbalimbali. Hivyo kitendo hiki ambacho wasanii wengine ambao hawajafanya chochote kwenye msiba wa MC Pilipili kimehuzunisha watu wengi sana. Basi moja kwa moja hapo chini, hebu niambie unachukuliaje hili jambo? Kuna baadhi ya wasanii wamehususia kabisa msiba wa MC Pilipili. Andika comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe. Asante sana.